Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na mimi naitwa Ismail Ali kutoka Arabic Service, ni mwanzilishi sehemu ya kujifunza Quran kwa njia ya online. Alhamdulillah, kwanza ni Quran lazima ukishaihifadhi itakuwa ikunyanyue. Okay? Kwa kivyovyote vile mtu aliyohifadhi Quran ataweza kaonekana dhalili kwa watu, lakini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mtu mwenye fadhila. Kwa vyovyote wewe, hata kama ulikuwa mnyonge, inua kichwa juu unasema mimi ni mwenye fadhila kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa hiyo Qur'an ina nafasi gani katika maisha yako?
Quran mimi ni maisha yangu, ndo tabia yangu, na ndo hiyo hiyo nategemea pia iniingize katika pepo ya Firdaus. Na kwangu mimi imenipa hadhi. Hakuna kazi nyingine ambayo nafanya zaidi ya mimi kufundisha. Na alhamdulillah mafanikio yake imenifanya mimi mpaka sasa hivi nimechukua tuzo hii alhamdulillah. Licha ya hivyo imenipeleka safari ya miji miwili mitukufu. Mengi mataasisi yananiamini, lakini kupitia nini? Quran. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina. Allah anawapigia mfano wale watu ambao wameshushiwa aya zake. Yani wewe una Quran, fansalakha minha, baada ya hapo wewe ukashangaa umeisahau, umeipuuza Quran. Allah anasema fakana minal ghawin. Baada ya hapo yule mtu anakuwa ni kama amepotea, hana mwelekeo. Lakini Allah anasema wala ushina, lau tungelitaka la rafa'nahu biha, tungemnyenyua kupitia Quran. Just imagine. Yani mtu amehifadhi Quran lakini unahangaika na dunia. Allah anasema hii Quran ambayo kaiacha huyo mtu, la rafa'nahu biha, tungemnyenyua kupitia Quran.
Walimu wengi wa Qur'ani ni wako chini, wako duni kimaisha. Una jambo gani la kufanya au unahisi utaanza kufanya nini ili kuweza kuliweka sawa hili ili waweze angalau kupata nafuu ya maisha?
Sahihi, hili jambo ukiliangalia kwa mimi, kwanza sehemu kubwa ni taasisi zetu mama BAKWATA. Unajua wenzetu wana BASATA, wanakopeshwa, lakini kuna mikopo halali ambayo pia wakiekewa hao walimu hauwezi ukaendelea hivi hivi ikiwa zile taasisi zinazowashikilia hao walimu zinabanwa labda au hazijaweka vitu maalum za kuwaongoza walimu. Kwa hiyo na imani kwa huenda wataona video hii basi washike walimu wa madrasa wajue namna gani pia wanakuwa. Lakini mimi alhamdulillah kupitia hii Qur'an naona naendelea kwenda juu kama Allah alivyosema yeye katika aya zake. Alhamdulillah. Na darasa zetu alhamdulillah, kama umemsikia leo mgeni rasmi hapa Ukhti Saada Mkuya, yeye ni mmoja wa wanafunzi wetu. Kwa wanawake wapo ambao wana jitihada ya kusoma, wanasoma, na baada ya hapo hata sisi wenyewe tunamwajiri akiwa ameipa Qur'an kipaumbele.
Mashallah. Kama tunavyojua Qur'ani ina sura nyingi na aya nyingi, lakini kila mtu huwa na ile favorite sura yake au aya. Ni ipi favorite sura yako au aya na kwa sababu gani?
Okay. Mimi aya ninayoipenda, aya Qur'an nzima naipenda kwa sababu kila aya utakayosoma utaona muujiza ndani yake. Lakini moja ya aya Allah anasema qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Aya hii Allah anazungumza na ambao wanafanya maasi, lakini amewastiri, hajasema ambao wanafanya maasi au wanafanya madhambi. Amesema qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, sema kwa wale waja ambao wamezifanyia israfu nafsi zake. Can you imagine Allah anastiri hata lile neno la madhambi kwamba ni neno kubwa sana kumwambia huyu mtu, lakini anamwambia asrafu ala anfusihim, ameifanyia israfu nafsi yake. La taqnatu min rahmatillah, asikate tamaa na rehma za Allah. Rehma za Allah hazikati tamaa.
Mashallah, kwa kuwa media yetu hii ni Hijab Talks, naomba uwape maneno machache wadada wale ambao ni Waislamu lakini hawapendi kujistiri.
Okay, hijab ni silaha yako, ilinde imani yako. Hayo ni maneno machache tu, lakini yatilie mkazo sana. Shukran kwa wadada wote wa hijab.
Shukran, mimi nimefurahi kuwa nawe siku ya leo.
Shukran sana pia wa maasalam.
Naam.